Ford Kenya.
Simba, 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 usawa, haki na ukweli. My party, my choice. Weta the sixth. Ruto two terms. Ruto two terms.
Taken note of the unfortunate and reckless utterances made by Majimbo Kalasinga, MP Kabuchai, against Speaker Moses Masika Wetangula, the Speaker of the National Assembly and the party leader of Ford Kenya. It is both shameful and ungrateful for Majimbo to attack the very leader who stood by him, campaigned for him, and paved the way for his political rise.
Yes.
Let us not forget that without the unwavering support and guidance of Hon Wetangula, Majimbo will not be occupying the seat he arrogantly uses today to insult his mentor.
Yes.
Speaker Wetangula is a statesman of unmatched experience and stature, a man who has fought tirelessly for democracy, justice, and the empowerment of our people.
Yes.
His track record speaks louder than the empty noise of political opportunists seeking cheap attention. We remind those who have chosen the path of betrayal that biting the hand that fed you is not bravery, it is a moral bankruptcy. Leadership demands humility and gratitude, not arrogance and disrespect. As loyal members and supporters of Ford Kenya, we stand firmly behind our party leader and speaker. We will not sit back and watch while political juveniles attempt to tarnish the name of a national icon who continues to lift others as he serves a nation at the highest levels of leadership. Retired Honorable Moses Wetangula remains our pillar, our guide, our symbol of steadfast leadership. His legacy is secure and no amount of noise can shake his foundation. In the forthcoming Kabuchai Chwele Ward by-election, Ford Kenya has a candidate by the name Vincent Wekesa Maunda, our own, duly nominated and fully supported. We therefore advise those attempting to sponsor parallel candidates to come out clean and face the people directly instead of hiding behind divisive rhetoric politics on social media. Kujeni ground. Any politician who is not a voter in the ward will not be given a podium of abuse to Speaker Moses Masika Wetangula. Moses Masika Wetangula, Papa wa Roma, must be respected. The people of Kabuchai and Bungoma County know where they stand. With the party of integrity, unity, and proven leadership, Ford Kenya, we remain focused, disciplined, and ready to defend our mandate at the ballot. Ford Kenya ni chama cha heshima, nidhamu na utu, na hatutaruhusu majina makubwa ya taifa kama Mheshimiwa Spika kutukanwa na wanafunzi wa kisiasa. Tupatane Chwele Kabuchai, tubainishe mbivu na mbichi.
Kabuchai waje wauze sera, wauze ajenda, wauze ruwasa, na wale ambao wanafikiria wataleta matusi, wataleta uchochezi, wataleta kejeli kwa Spika wa National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetangula, wawe tayari vile vile na kukutana na wale ambao watasimama na yeye katika uchaguzi huu. Sisi hatuna shida, tutaruhusu yule yeyote akuje afanye kampeni ya amani, kampeni ya sera, kampeni ya ajenda, na ikiwa uko na nia ya uchochezi, tunakuomba kwa heshima, wachia watu wa Chwele Kabuchai wafanye uchaguzi kwa amani. Nataka pia kuambia viongozi wetu kwamba tuweze kuheshimu watu wa Kabuchai. Ikiwa wewe hutoki Kabuchai, apatie nafasi watu wa Kabuchai wachague kiongozi wao ambaye ataweza kuelekeza kwa muda ambao umebakia, umesalia mahali mwenda zake Mheshimiwa Barasa Muhongo aliwacha. Chama kina katiba na katiba inaeleza vizuri na ina nafasi ya kukupatia nafasi yoyote katika chama.
Kila ambacho kinatuhuzunisha ni kwamba mbunge wa Kabuchai ambaye anaazimia kuwa kiongozi wa chama cha Ford Kenya kwa sasa is not supporting the party candidate.
Ako tawe.
Yeye anasupport candidate wa Tawe.
Ako tawe. Yes.
Utakuwaje katika nyumba ya Ford Kenya na wewe unatembea na mtu wa Tawe?
Ni ngumu.
Utakuwaje katika kanisa ya jeshi na wewe unaamini katika Katoliki? Sasa sisi kama chama, msimamo wetu, na hii katibu wa chama Mheshimiwa Chikati asikie, Mheshimiwa Majimbo Kalasinga wa Kabuchai hastahili kwa vyovyote vile kuwa mwanachama kufikia hivi sasa.
Saa hii atolewe.
Kwa hivyo ameonyesha nia na dalili zote kwamba yeye hayuko nasi. So it's either you are with us or you are not with us.
Yes.
Katika utangulizi nimenena na nataka kurudia kwa bayana hapa kwamba sisi kama viongozi wa chama na vijana wa chama, sisi ni nguzo ya chama. Tunakubali mtu auze sera, mtu auze ajenda, mtu auze ruwasa, lakini kwa heshima. Hatusemi sisi tuna nia ya kuanza furugu, na sijaiona kwa sababu mahali mimi nakaa na mahali mimi nimekuwa huko Chwele, sijaona kijana yoyote wa chama ambaye ameleta furugu katika hafla yoyote. Ikiwa itakuweko, then we can cross the bridge when we reach there, lakini kwa sasa hatujaliona, na sisi tunaomba tu watu wafanye kura ama uchaguzi kwa amani. Tuko na nyumba yetu, tutaongea kuhusu nyumba yetu. Mambo ya nyumba ingine sisi hatuyajui. Sisi kama vijana tutatengeneza mambo ya nyumba yetu, tutauza ruwasa, tutauza sera, tutauza ajenda ya candidate wetu ambaye ni Vincent Maunda.
Kabisa. Dawa weke.
Haya ya mambo watu wengine sisi hatuyajui. Wakiamua wanaenda nje, ni kama unapohubiri. Unajua wewe huwezi kuwa mhubiri wa jeshi na unataka kupeana sakramenti kwa Katoliki. Sasa sisi tutafanya mambo yetu kulingana na chama na mwelekeo wa chama. Tunachosema, ana ruhusa na demokrasia inampatia nafasi ya kuunga mtu yeyote mkono. Kile tunachosema ni kwamba Mheshimiwa Majimbo Kalasinga ni hiki chama kilimfanya yeye akawa mbunge, ni hiki chama kilimpigania yeye akapata hiyo nafasi. Tunatarajia vile vile yeye kama aliyepiganiwa na aweze kurudisha mkono kwa chama, apiganie mtu wa chama. Inahuzunisha sana, inadhalalisha sana kuona Majimbo Kalasinga ambaye sisi tulijitolea kama chama tukampigania kupata hiyo nafasi, kwamba anaasi candidate wa chama, anaenda kusimama na mtu ambaye si wa chama.
Kabisa.
Utaeleza namna gani?
Aje.
Hiyo ni kama unasema, hiyo ni kama kusema jua na mwezi zitakutana.
Aje.
Haiwezekani.
Chama.
Yaani hii ni kiti ya chama na lazima itarudi kwa chama, na chama ni Ford Kenya na candidate wetu ni Vincent Maunda.
Pesa.
My party, my choice. Ruto, Nini?
Nano.